Ukiangalia mkesha huu hata kwenye kitabu cha Luka 12 anasema, kesheni muwe kama watu mnaomsubiri Bwana anayetoka katika harusi, ili anapofika kwenye malango yenu, atakapogonga tu mara moja muweze kumfungulia mlango. Maana yake nini? Leo Yesu akija hapa akagonga mlango kwenye moyo na nafsi yako, wewe utafungua mlango haraka na kumkaribisha moyoni mwako. Lakini hata kwenye Marko 16 napo tunahubiriwa habari ya mkesha, na Bwana Yesu Kristo anaonyesha umuhimu wa mkesha kwa wanafunzi wake, na anasema moyo ni dhaifu, moyo u radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake nini? Katika kukesha kwenye maombi haya mnajitenga na madhaifu ya miili yetu na kukabidhi miili yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Mikesha hii haijaanza leo. Hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema, lakini Paulo na Sila siku wa manane nao walikuwa wakiomba huku wafungwa wengine wakiwaangalia. Maana yake hii ni kuonesha kuna thamani kubwa sana ya mikesha, kuna thamani kubwa sana ya kukaa na kutafakari neno la Mungu, kuna thamani kubwa sana ya kujinyenyekeza na kujikabidhi maisha.